Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanakwambia Kajala Masanja, Kajala by the way kila siku aga analalamika, anadai kwamba bwana anatamani sana kupata mtoto. Hata kwenye ile reality show yao kuna kipande kimoja hivi kinamuonesha Kajala Masanja bwana akiwa anasema kwamba it's time sasa hivi na yeye bwana kupata mtoto, na alikuwa anamwambia Paula, so Paula akawa kama design ananuna hivi. Sijui inakuwagaje hii jamani. Kama uko mtoto pekee kwa mzazi wako, alafu mzazi akakwambia bwana sasa hivi anataka kuongeza mtoto mwingine, naonaga watoto wanakuwa wanalia sana. Wanakuwa wanaona kama yule mtoto akija anachukua upendo ambao alikuwa anapendwa eti ya labda ndo inakuwa hivyo, kwa sababu tuliona Gigy Money alimwambia Maira kwamba bwana nataka nikuletea mdogo wako. Maira akaanza kulia sana. So hata pia Paula ambaye ni mtu mzima, mama yake anamwambia bwana mimi nataka nizae mtoto mwingine mdogo wako, Paula ananuna. So maana yake inavyoonekana ni kwamba labda wanahisigi kwamba mtoto yule mwingine bwana akija atachukua upendo ambao nilikuwa napendwa na mamangu. Haya bwana, so Kajala Masanja anatamani sana kupata mtoto, na rafiki yake pia yule ambaye anakuaga wote kwenye ile reality show ya Behind the Grammy, mara nyingi pia naye aga anasema kwamba Kajala aga ananiambia mara nyingi sana kwamba anatamani sana kupata mtoto, yani hicho ndo kilio chake, na anasema mwaka huu lazima mambo ya tiki, unaona bwana ashike ujauzito, so mwaka kesho katikati pale anaweza akajifungua mtoto, unaona bwana. So ya watu wengi wanahoji kwamba Kajala Masanja hajaingia ile menopause, hajaingia bado anaingia bleed, unaona bwana, lakini of course kwa sababu bado ndo kwanza ni miaka sijui 39, kwa hiyo na tunafahamu ukomo aga ni miaka 45, kwa hiyo ya inategemeana 45, wengine 40, wengine hadi 50, wengine inaacha kukata hata miaka 60, kwa ina fluctuate, au sio? Haya, haiwagi japokuwa kisayansi wanakuambia ni miaka kuanzia 40 mpaka 45 hapo, basi muda wowote tegemea ngoma kukata. So kuna video hapa bwana ambayo inamuonesha Kajala Masanja akiwa anashikashika mbwa na nini. Juma Lokole hapa naona akaja tu akasema muda wa kupata mtoto umefika sasa. Huyu akaja akasema kwani ni rahisi kupata mimba ya pili, kwamba kama ni rahisi kupata mimba ya pili azae. Huyu akaja akasema kwamba umuone mdogo wake Manunu. Huyu akaja akasema kwamba kwa uzee huo sidhani kama anaweza kazaa. Kwa sababu kwamba yani miaka 40 asizae, why? Unaona bwana, so huyu hapa anasema miaka 40 unazaa tu fresh kabisa, ili mradi bado na uko katika menstruation cycle, basi unazaa tu fresh. Issue ni mzunguko, issue ni mzunguko. Yai wanaitwa kuchevusha au ovulation, au sio? Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani wakifikaga 40 bado anakuwa anazaa. Huyu akaja akasema kwamba hata miaka 50 ikifika unaweza pia kuzaa, kwa sababu kwamba unaweza ukawa bado huja menopause. Huyu akaja akasema kwamba hapana jamani, wanatotoa wakifika miaka 40 hawazai ila wanatotoa. Huyu akaja akasema kwamba Sara wa Ibrahim alizaa Isaka akiwa na miaka mingapi? Anasema kwamba jamani, mwe mnasoma pia na vitabu vitakatifu. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba he, kwani huyu si ana miaka 47? Anasema kwamba au hili generator la Kijerumani nini halizeki. Huyu akaja akasema kwamba kwani uliambiwa na miaka 47 waga wazai? Kwa sababu kwamba generator la Kijerumani da. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwani ana umri gani jamani? Mimba kwani inaweza ingia hapo tena? Huyu akaja akasema ana uzee gani? Miaka 40 anazaa ndio. Huyu akaja akasema pia kwamba peleka manyonyo yako kule, tapeli wa mitandao wewe. Kwa sababu kwamba tapeli wewe, fala wewe, akili huna, ndio maana una comment upwiru. Huyu akaja akasema wasanii hawa bwana, mpaka tutakuja kusikia kitu kingine. Huyu akaja akasema kwamba kuna watu wametamani wawe huyo Manunu ili.
Ili wanyonye ziwa hapo, maana Manunu kama alikuwa analamba chuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo watu wasishike mbwa jamani, tayari wanakuwa wanatamani kuzaa. Akaja akasema kwamba mbwa anakamuliwaga maziwa, analiwaga nyama au ndo anatumia kama tunda la tango. Huyu akaja akasema kwamba huyu mmoja tu hana pesa ya kumsomesha, mwingine wa nini sasa? Unaona bwana. So hapa anasema huyo mmoja tu ambaye ni Paula, huyu hapa anasema hana pesa ya kumsomesha, anataka mwingine wa nini? Mwingine pia akaja akasema haijalishi kaumizwa kiasi gani, ana umri gani, ila kuna mtu ana mtu sahihi wa maisha yake. Ni swala la muda tu kukutana na kuwa na mapenzi bora na ya dhati yasiyokuwa na majonzi wala karaha. Ni muda wako sasa kupata mtu wako sahihi kwenye wandani wako. Anasema kwamba karibu kwenye peji yetu tukuunganishe. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nimependa tu jamani nyimbo. Kwa sababu kwamba miaka 40 anasema ako sure atalea mtoto wake vizuri. Anasema hiyo ni jokes tu jamani. Huyu akaja akasema kwamba miaka 40 kwa nini hasizae, mbona kawaida tu. Kwa sababu kwamba shangazi sasa hivi amwachie mtoto wake mambo ya watoto. Kwa sababu kwamba Kajala kipenzi changu, njoo nikufanyie huduma, nikuweke tips mguuni. Utapendeza sana mama. Akaja akasema kwamba sidhani kama bado yuko anaingia katika menstruation cycle huyo. Asubiri tu ijukuu. Kwa sababu kwamba wewe lea manyau. Maana umenambia uzazi kula ujana. Sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema kwamba namuona kama nunu. Huyu akaja akasema pia kwamba na uzee huo jamani, Satafia Leba alikuwa wapi kina Mobeto alipokuwa wanazaa?